Majina naitwa Happiness Musa, ni shabiki wa Yanga, ni mwanachama wa Yanga niliyekamilika, nina kadi yangu, yaani maarufu kwa jina la Pacome Zouzoua, toroka uje, karibu da Young Africans. Sisi ni wanachama sahihi. Ukiwa na hii kitu inakupeleka popote pale, kuanzia gemu utaangalia, matibabu utapata, utashangilia kwa amani na uhuru, maana tayari wewe ni shabiki wa Yanga na Yanga kuna raha. Karibu tucheki mechi za Kiafrika, mechi za Kitanzania, ugenini, nyumbani, ushindi ni nje nje. Yaani kabla ya hii kadi nilikuwa najisikia mnyonge kwa sababu mimi nilikuwa ni shabiki wa Simba na tayari nilitoka nikawa sina kigezo sahihi cha kunifanya nijione mimi ni shabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga, nilikuwa sina kadi. Ila sasa hivi nina kadi. Simba yoyote yule aje mbele yangu ni hanisumbui wala hanishtui, siogopi kwa ujumla.
Kwa majina yangu mimi naitwa Sofia Donald Steven, ni mwanachama wa Yanga tangu nazaliwa, mimi ni mwananchi. Kwa hiyo sasa kwa siku ya leo nina amani kwa sababu nimeipata hii kadi. Natembea kifua mbele popote pale. Nikienda pale makao makuu ya Yanga siulizwi na mtu yoyote kwa sababu tayari kibali nimekipata. Na kupitia hii kadi natibiwa kwenye hospitali kubwa sana Aga Khan, na kupitia hii kadi naweza nikakopa simu, nikakopa pikipiki. Yaani kuna vitu vizuri ambavyo ninavipata kupitia hii kadi. Kwa hiyo ninawashauri wanayanga wanaojiita wanayanga ambao hawana hii kadi wakate kadi, kwa sababu hii kadi ndo kila kitu kwa mwanayanga. Ninapokuwa mwanayanga sina hii kadi ni sawa na kupika mboga bila chumvi. Kwa hiyo sasa kuanzia leo hii nimeipata hii kadi, yani hapa nilipo nimeshampa mshahara Aziz Ki kidogo, Pacome nimempa, Chama nimempa, nimempa Diarra na best friend wangu ambaye ninampenda sana ni Prince Dube.
Yaani kwa jina naitwa Hamisi Jumanne Sagiru. Yaani najisikia amani mno kupata kadi ya Young Africans. Mimi ndo mwana Yanga halisi. Hao ambao hawana kadi sio wana Yanga halisi. Mimi ndo oh, wananchi mna kadi. Oyo! Amani mno kupata kadi ya mwana Yanga. Na nilikuwa naisubiri kwa hamu sana kupata kadi ya mwana Yanga. Ndio maana washauri wana Yanga wote, wewe kama mwana Yanga kamili uliokamilika, lazima uwe na hii kadi. Hii kadi ya Young Africans. Ndio maana unaona hao wana Yanga wote tumesajili leo karibia watu 200. Yaani hizi kadi zetu ndio maana tulikuwa tunazisubiri kwa hamu sana. Hapa sasa hivi nina amani mno, popote naenda kwa ajili na nina hii kadi. Yaani popote iwe wapi wapi, hata Zimbabwe mimi natokezea. Yaani acha kabisa. Mbele.
Naitwa Roma Dimsa Mabula, ni mwanachama halali wa tawi la Kona Kayenze Kisesa. Nina furaha sana siku ya leo kwa sababu nimepata kadi na rasmi sasa nimekuwa mwanachama ambaye natambulika popote pale. Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu kwanza nikiangalia kwa upande wa kikosi changu kimekamilika. Yaani naweza nikaanza leo na mtu fulani, kesho nikaanza na mtu mwingine. Yaani kipo furu. Kwa amani ni kubwa, lakini pia matarajio ni makubwa kwamba hata mwaka huu pia nitakuwa bingwa.
Jackson Sylvester Mayombya ni mwanachama halisi wa tawi la kona ya Kayenze Kisesa. Najisikia amani sana kuwa na kadi ya Yanga ambayo ni Young Africa Sport Club. So mimi ningependa kuwashauri hata wengine wana Yanga ambao wanajiita kwamba wenyewe ni wana Yanga lakini hawana kadi. Ingekuwa ni vyema zaidi wakawa na kadi, ndo tutakutambua kuwa wewe ni mwanachama wa Yanga kona ya Kayenze au mwanachama hata kama uko kona ya Kayenze uko tawi jingine. Kikubwa zaidi ni kadi, sio kujiita wewe ni mwana Yanga ambaye hauna kadi, una jezi tu. Unaona, nimefarijika sana kuwa na kadi. Sasa bila shaka mimi nimetambulika mpaka makao makuu, naweza nikaingia sehemu yoyote ile, hata uwanjani, hata VIP naweza nikakaa kutumia kadi. Ni 15,000 au 50,000 napata kwa punguzo hata 30,000 kupitia kadi yangu. Kwenye 10,000 naweza nikaingia kupitia 5,000 kwa sababu mimi na kadi ambayo nailipia. Ukija kwenye upande, naweza kuzungumzia upande wa Aziz Ki. Mimi ni mojawapo miongoni mwa washabiki ambao mpaka sasa hivi nimeshachangia mshahara wake kupitia kadi. Analipwa sijui milioni 10 au milioni 20, tayari na mimi mchango wangu umo kupitia kadi yangu. Pasipo kadi siwezi kujivunia kwamba oh, saizi wamesajili vibaya nini, sina msaada wowote. Ila saizi na msaada wowote, naweza nikaongea sehemu yoyote ile kupitia kadi yangu.
Oyo! Oyo, oyo, wenye kadi zetu mjini bwana. Oyo! Oyo! Wenye kadi.
Zetu mjini hizi hapa kaka, wenye kadi zetu mjini.